Muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu imekuwa ni kawaida na hata kwa ambao wanafuatilia vizuri matangazo ya Bunge Maalum la Katiba, jina la Zanzibar linatamkwa bila shida, lakini linapokuja swala la upande wa Tanganyika, hata wanasiasa wetu wengine wamekuwa ni mtihani kwao kulitamka, wanajua wenyewe nini ambacho kinafanya wasilitamke. Tukasema hebu tuangalie ni kwa namna gani Zanzibar inafanya siasa zake na zina uhusiano gani wa moja kwa moja ama athari zipi kama zipo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bahati njema tumempata mgeni wetu Maalim Seif ambaye pia ni katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF. Karibu sana kwa mara nyingine. Moja kwa moja tujielekeze katika mjadala wa siku ya leo. Kwa watu ambao wanazitazama siasa za Zanzibar, wanaongelea kwamba kuna haya makundi mawili, kundi la wanaojiita wakombozi na ambao sasa hivi wanaonekana ni wana mabadiliko. Hebu tuweke sawa katika hili kwa jinsi unavyofahamu makundi haya mawili huko Zanzibar.
Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru Star TV kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza na Watanzania na kupitia kwenye TV yao.
Naam.
Lakini la pili niseme kwamba Zanzibar tunayo kama ilivyo katika nchi nyingine, kuna tofauti ya mitazamo ya masuala mbalimbali, kuna tofauti ya misimamo ya mambo mbalimbali. Huko nyuma tulikotoka tulikuwa na makundi mawili ambayo wakati huo wa chama kimoja tu, lakini kulikuwa na kundi likijiita Liberators, yani ndio kama kusema wakombozi, na ni wale ni watu ambao wakati huo walishiriki katika mapinduzi na ndio waliokuwa wengi wakiendesha serikali ya Zanzibar.
Wakombozi.
Alipokuja rais wa pili wa Zanzibar, Mheshimiwa Aboud Jumbe, alifanya mabadiliko makubwa, akawaingiza vijana katika serikali. Na wakati huu mimi nilikuwa kijana, tena kijana hasa, damu ni sana sana.
Kipindi hiko ndo damu inachemka.
Sasa pakawa kidogo na msuguano baina ya vijana na wazee. Sasa hawa wazee ndio waliokuwa liberators, sisi vijana tulijiita frontliners, yaani wa mstari wa mbele kuleta mabadiliko katika nchi.
Mnaleta ile chachu.
Sasa ile ikapelekea baadaye katika uchaguzi wa chama wa mwaka 1982 kwa msuguano mkali baina ya makundi mawili haya, lakini yote makundi mawili yakapata nafasi yakaingia. Baadaye ikatokea kwamba hawa ambao wakiita liberators, ambao madhumuni yao yalikuwa kuhakikisha kwamba frontliners hawaingii katika halmashauri kuu na hata katika kamati kuu ya chama, hawakufanikiwa vizuri. Tuliingia wengi, tuliingia. Sasa kwa bahati mbaya ikatokea kwamba alikuwa rais wakati huo Mheshimiwa Mzee Aboud Jumbe, kwa ushawishi wenzake tu akahisi kwamba sasa hivi vijana hawa pengine wanaweza kuchukua nafasi zetu hawa na sisi hawa, na wenzake ndio walivyomfanya aamini hivyo.
Wakina nyie sasa sawa.
Kwa hivyo akatoa hotuba kali kabisa, akawaita wajumbe wote wa halmashauri kuu walio Unguja akazungumza nao Unguja, walioko Pemba akazungumza nao Pemba. Na katika hotuba yake ambayo ilitushtua vijana ni kwamba alisema hii ni nchi ya mapinduzi na tutaendelea kwa nchi ya mapinduzi, na zaidi akasema we shall take revolutionary justice. Tukaona do, revolutionary justice tena ngumu sana sana, hasa tukiona experience kwamba huko nyuma watu wengi walikuwa tayari washapoteza maisha yao.
Kauli ilikuwa ngumu sana kwenu vijana ile.
Kwa hivyo sisi Tukatumia nafasi ile vijana wakati ule tukalizungumza hili katika kwanza secretariat ya halmashauri kuu ya taifa. Wakati huo mzee Kawawa ndio alikuwa katibu mkuu wa chama na ndio mwenyekiti wetu. Tukalizungumza vizuri, alafu likapelekwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu wakalizungumza na wakasema kwamba basi kuna haja ya kuunda tume ya kwenda kuchunguza ukweli wa madai haya aliyofanya rais kwamba kuna mgawano na nini Unguja na Pemba, katika Pemba kila kijiji na kijiji, mkoa kwa mkoa. Kwa hivyo nakumbuka zikatumwa timu mbili tofauti, moja kaenda Unguja, moja kaenda Pemba. Hii moja kaongozwa na marehemu Moses na nyingine kaongozwa na marehemu Alfred Tandau. Kenda kafanya independent survey kabisa,
Kujua tatizo nini sasa?
ni nini kwamba kweli kuna mgao Rais Aboud Jumbe aliotaja, na wote wawili taarifa zao zilitoka kwenye kamati kuu, hakuna kitu kama hicho. Sasa ikabainika tu kwamba utani upo, watu wa Unguja kuwatania watu wa Pemba na watu wa Pemba kutania watu wa Unguja upo, lakini kama kuna mgawano hasa hakuna.
Ndio.
Sasa kwa matokeo yale inaonekana kwamba liberators hawakufurahi sana.
Baada ya kuona kwamba si kweli kwamba wanavyosema kwamba wanaleta hiyo chachu ipo kweli na mgawanyiko.
Chachu kabisa. Sasa ikatokea wakati ule tena ndipo ilipokuja suala la madai hasa kupitia viongozi kwamba tuangalie muungano wakati Mzee Aboud Jumbe, na hata kulikuwa na redio ikiitwa redio Kiroboto
Ya huko huko Zanzibar.
huko ambayo ni pirate radio, kwa haijulikani kwa wapi. Sasa wanadai kwamba lazima sasa hivi Zanzibar tuangalie muungano wetu, tuangalie Articles of Union na ukweli tuwe na serikali tatu. Na wakamchukua hata wakili kutoka nje ya nchi, kutoka Ghana, kuja kuwashauri juu ya swala hili, lakini inafanyika kwa siri, sisi wengine hatuna habari kinachoendelea.
Hamjui kinachoendelea.
Tukasema madhumuni nini? Je, hawa si wanadai wapate mamlaka halafu wapate nguvu zaidi za kutushughulikia sisi
Kukabiliana na vijana sasa.
na vijana sasa. Kwa hivyo tukalizungumza tena kwenye kamati kuu, ikaenda mpaka kwenye halmashauri kuu, na matokeo ya halmashauri kuu Mzee Aboud Jumbe kabidi ajiuzulu.
Baada ya kuonekana kwamba vijana tofauti na ule mtazamo ule.
Ikateuliwa kwamba akateuliwa Mzee Hassan Mwinyi ku take over. Sasa hiyo ndio unasema kwamba ndio asili ya makundi mawili haya.
Ya haya makundi. Sasa hii haya makundi yakoje?
Sasa hivi baada ya kuja mfumo wa vyama vingi, kwa kweli makundi naweza kusema ni makundi mawili. Makundi wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi na wanaunga mkono Chama cha Wananchi CUF. Haya ndio makundi mawili makubwa yaliyoko Zanzibar.
Sio yale mabadiliko wakombozi kama ilivyokuwa mwanzo.
Sasa hivi iliyopo katika fikra za viongozi wa Chama cha Mapinduzi na hata baadhi ya wanachama wao ni kwamba wao ndio peke yao, kwa sababu wameleta mapinduzi, ndio lazima kwa vyovyote vile serikali waongozi wao. Na utakumbuka Raymond amewahi kusema kwamba serikali haitolewi kwa vikaratasi. Yaani hizi kura ni vikaratasi tu.
Kwa sababu ya asili ya
Kwamba wao wanaleta mapinduzi, na wengine wakasema kama CUF ataka serikali lazima apindue. Sisi tukasema enzi za mapinduzi zimekwisha. Sasa hivi tumeingia katika enzi za democracy. Lazima wananchi waheshimiwe mawazo yao.
Kwa mtazamo huo pengine labda ndio maana wengine wanajaribu kutengeneza hiyo fikra kwamba bado lile kundi la wanaojiona ni wakombozi wamo, na nyinyi mnaosema wakati wa fikra mpya ndio mnaonekana kama watu wa mabadiliko.
Ndio. Na ndio bado wako wale ambao sema wao mapinduzi wamepindua na hawakubali. Hawakubali chochote. Kwamba lazima wao waendelee tu kushika nchi.
Nyinyi watu wa mabadiliko mnasema hapa ni wakati mpya.
Sisi tunasema hapana bwana. Asema wenye nchi ni wananchi. Na wananchi ndio wanaweka mamlaka. Ndio wanaweka serikali. Kwa hivyo maoni yao ni lazima yaheshimiwe. Na ndio maana kuja mfumo wa vyama vingi. Maana ungekuwa wanataka waendelee tu wao, kwa nini wakubali mfumo wa vyama vingi?
Okay. Sasa katika kundi jinsi ambavyo umeelezea yakiwa yameibuka kuanzia kwenye zama za vijana kuleta chachu ndani ya chama na wakaonekana kwamba wao wanataka kuleta mabadiliko, lakini kuna wale ambao wanasema ni wakombozi. Na huu mtazamo wa sasa uliopo wa siasa za kule Zanzibar, huoni kwamba una athari zozote katika mpaka kwenye Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania?
Of course kuna athari kubwa.
Kama zipi pengine utusaidie?
Kuna athari kwa sababu kama unavyojua kwamba vyama vyetu hivi ni vyama vya kitaifa. Na ndio sheria ya vyama vingi inavyosema. Kwa hivyo unapozungumzia Chama cha Mapinduzi, unazungumzia Chama cha Mapinduzi kutoka Kigoma mpaka Kojani, yote Tanzania nzima na jumuiya nzima.
Kwa maana maeneo yote ya nje ya nchi.
Unapozungumzia Chama cha Wananchi CUF, unazungumzia chama cha taifa zima. Kuanzia tuseme Arusha mpaka Makunduchi. Kwa hivyo lazima kila chama kitakuwa na ushawishi kwa upande wa muungano vile vile.
Tutakuja tuliangalia kwa sababu wapinzani wenu wamekuwa wanasema nyinyi chama cha kitaifa lakini mko upande mmoja kuliko upande mwingine wa shilingi. Tutakuja tuliangalia. Kabla sijaenda huko nilikuwa nataka nifahamu lingine kwamba umeongelea ule utaratibu ama lile kundi liloibuka la vijana wakati ule la kuleta mabadiliko na namna ambavyo rais wakati huo alilichukulia mpaka mkafikia hatua kuwekwa kwenye vikao, muangalie nini ambacho mnakifanya na mkaonekana mna tatizo mnaolifanya. Lakini pia wafuatiliaji wa siasa za Zanzibar wanasema kwamba wakati fulani ilionekana kama Mzee Jumbe alikuwa na ajenda ambazo zinaenda kinyume na muungano. Lakini lile kundi la mabadiliko na nyinyi mlikuwepo, wanasema ilifikia hatua mkaonekana kwamba hamtaki muungano uvunjike. Na baadhi ya watu wanasema Maalim Seif alikuwa chachu kweli kweli wakati ule, na hata Mzee Jumbe kuna document zake nyingine zilipotea kwa sababu watu walikuwa wanataka wakwamishe asilete ule mtazamo wa kuvunja muungano. Bado unajiona upo katika nafasi ya kulinda muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika zama hizi za siasa ambazo Zanzibar wengine wamekuwa wanasema tunataka muungano wa mkataba?
Kwanza niseme kwamba kundi la vijana la Frontliners, wao hasa kilichowatisha ni kwa nini swala hili lilifanywa kwa siri
Bila wao kushirikishwa kwa lolote.
kabisa. Kwa nini? Nini madhumuni yake? Kwa sababu madai ya Mzee Aboud Jumbe yalikuwa ni ya msingi, unafahamu kwamba ukiangalia mkataba muungano, Article of Union, yanaweka wazi mamlaka tatu, unafahamu mamlaka mbili zimechanganywa ziko pamoja. Sasa dai la msingi la Mzee Aboud Jumbe hata ilikuwa zitawanyishwa hizi, ambao ndo madai yetu mpaka sasa hivi sisi. Sisi tunasema tulipingana kwa sababu kwa nini ifanywe siri? Hilo la kwanza. La pili, sijui kama kuna nyaraka zilipotea.
Wanasema nyaraka za Jumbe
Sasa kama zimepotea, jua zimepotea.
Na si kama wengine wanakutazama kwamba Maalim Seif naye alihusika kwa sababu alikuwa kwenye kundi la vijana lile.
Hata hapana, kwa sababu yule alikuwa rais,
Ndio.
na kama rais mimi na hakika kwamba ana ulinzi wa kutosha kabisa, ana ulinzi wa mwenyewe, ana ulinzi wa document zake. Sasa mimi wakati huo nilikuwa si chochote, si lolote, ni kijana, nilikuwa katika chama, of course nilikuwa katika chama, tena nilikuwa mjumbe wa kamati kuu na sauti, lakini nilikuwa sina uwezo wa kukaribia madocument ya rais.
Kijana tu kama vijana wengine. Ile miliki ya rais jinsi ilivyo.
Kama yamepotea basi lazima ilikuwa ni kazi ya ndani. Kuna watu wake wenyewe pengine ndio waliotoa.
Sawa, katika mtazamo huo huo, Nilikuwa na nimekuuliza pia kwamba ile nafasi ambayo watu walikuwa wanasema, ukitaja wale watu ambao wanasema walikuwa wanapendwa na Mwalimu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius, ni pamoja na Maalim Seif, watu ambao walikuwa wanahakikisha muungano unabaki kama ulivyo. Zama hizi za siasa kuna makundi ambayo hebu tuwe na muungano wa mkataba. Bado unaona kwamba muungano wa namna hii utakuwa unaendelea kudumisha muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kama mtazamo wako ni upi?
Mimi nikiri kwamba Mwalimu alikuwa na imani na mimi. Nikiri hiyo.
Ulikuwa kijana wake kweli kweli.
Sijui kama alikuwa kijana wake lakini alikuwa na imani na mimi kwa sababu nadhani kwa sababu ya kazi ambazo nilizifanya.
Ndio.
Najua wakati ule mimi ndo kuwa nikihead ya uchumi na mipango ya chama. Na nadhani wakati ule wa chama kimoja ile ilikuwa ni nafasi yenye nguvu kweli kweli, kwa sababu wizara zote za maendeleo, uchumi, fedha, nini, kichama walikuwa na kwangu mimi, yangu mimi.
Wanaiangalia ofisi yako.
Kwa hivyo ilikuwa very powerful office. Na nikifanya kazi, nikichapa kazi kweli. Na ndio Mwalimu manake akawa na imani na mimi. Na kama nilivyosema kwamba ilipokuja suala hili la madai ya Mzee Aboud Jumbe, tulipinga ile principle, tulipinga njia aliyoitumia. Nafahamu usiri.
Ule usiri uliosema mwanzo.
Sisi kama Wazanzibari, mimi nadhani ndio udhaifu wa Zanzibari. Sisi Wazanzibari kama tutakuwa pamoja, tuna matatizo yetu ambayo tunahisi kwamba hatupati haki zetu katika muungano, basi sisi Wazanzibari kwanza wenyewe tuyazungumze, tukubaliane, haya ndiyo matatizo yetu, tukadai haya, unafahamu. Sasa unapochukua ajenda hiyo muhimu ukaifanya asiri na background ile inasema kwamba watu wanataka kurejesha revolutionary justice, tukaona hii ni mpango wakuja kutumaliza.
Na mnaipiga kwa nini iwe hivi?
Kwa hiyo nasema kwamba ile principle ya kwamba tuangalie Articles of Union kwamba kuna mamlaka kamili, lakini mamlaka hizi mbili zimechanganyishwa. Kuna mamlaka ambayo ni dhamana kwa mambo yote ya muungano, ndio serikali ya muungano. Kuna mamlaka ambayo inahusika na mambo ya Tanzania bara au Tanganyika, ingawa nyinyi ya Tanganyika wenzetu mna Tanganyika Tanganyika ndio.
Kutamka Tanganyika.
Halafu kuna mamlaka ya mambo ambayo si ya muungano, haya yako chini ya serikali ya Zanzibar. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba unazo mamlaka na madai ya msingi sasa hivi yanayokuja ni yale yale kwamba hebu tujaribu kutenganisha sasa, kama kuna mambo si ya muungano basi endeshwe na Watanganyika peke yao wenyewe, kama Wazanzibari wanavyoendesha mambo yao ambayo si ya muungano. Halafu kuna serikali ambayo itashughulika na mambo ya muungano tu peke yake. Hayo ndio madai sasa hivi yaliyopo hizo.
Kwa maana hizo mamlaka tatu. Sasa pamoja na hilo, labda nikurudishe nyuma kidogo na kwa faida ya mtazamaji, wakati ambapo Bunge Maalum la Katiba halijaanza na wakati ambapo hata umoja wa katiba wa wananchi ukawa hujashika hatamu, unapoongelea kwa upande wa CUF imekuwepo imani ya muungano wa mkataba. Hebu tufafanulie ile muungano wa mkataba dhana yake ni ipi hasa?
Kwanza ni kusahihisha hapo. Sera rasmi ya chama cha wananchi CUF ni serikali tatu.
Serikali tatu ndio.
Hiyo ndio kwa chama Tanzania nzima ni hivyo. Lakini ulipokuja mchakato wa katiba, baadhi yetu hasa Zanzibar, hasa mimi nikasema kwamba hapa hakuna suluhisho isipokuwa muungano wa mkataba.
Mkataba.
Na nini maana yake muungano wa mkataba? Maana yake ni kwamba Tanganyika inakuwa na serikali yake, Zanzibar inakuwa na serikali yake. Halafu serikali mbili hizi zinakaa zinasema kwamba hebu tuone mambo gani tunaweza tukayaendesha pamoja. Nakubaliana ulinzi kwa mfano, nasema mambo ya ulinzi, nasema mambo ya hali ya hewa, mambo kama hayo tufanye pamoja. Sasa mkishakubaliana haya ndio mambo yenyewe, mnatiliana mkataba, treaty. Kwa hivyo inakuwa ni treaty based. Treaty based union. Sio kama sasa hivi ambapo kuna confusion tu kubwa, hujui mipaka ya serikali ya muungano yanamalizikia wapi, hujui serikali ya Tanganyika inaendeshwa vipi, hujui funds za kuendesha serikali ya Tanganyika zinatoka wapi. Zote zinadubuni kwa pamoja na kwamba ni serikali ya muungano. Kwa hivyo tukaona hii sasa, tukasema tukiwa na treaty based muungano tutakusikilizana, wala Watanzania wasio na hofu kwamba tumekuwa pamoja sasa hivi miaka 53. Hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye anataka tutengane. Lazima tuendelee kuwa pamoja. Geography inatufanya tuwe pamoja. Unaambiwa unaweza kuchagua rafiki, lakini huwezi ukachagua jirani.
Ni rahisi kuchagua rafiki kuliko kuchagua jirani.
Kuliko jirani. Ndio. Unaweza kama nchi ukasema rafiki yangu ni Marekani, lakini ujirani ukataka usitake, sisi na Kenya tu majirani, kwa ukataka usitake. Kwa hivyo nachosema sisi ni kwamba ile mkataba manake ni hiyo kwamba kuna serikali mbili ziko huru kabisa, wanakubaliana mambo gani, wakae pamoja, wayazungumze mambo gani, waweze kwa pamoja kukubaliana, halafu wakishakubaliana wanafanya mkataba.
Kwa unapoongelea mkataba, imani ambayo wanaipata ni kwamba mkataba ni kama unavyoandikiana na mtu labda hata wa nyumba kwamba ukishindwa kutimiza mkataba umeisha, na ndio wanaileta dhana hiyo kwenye siasa hii pia.
Nasema kuna sababu gani usitimize masharti kama nia ipo? Kwa sababu unachotaka kufanya wakati wote ni kutengeneza, unafahamu? Na mambo haya mimi nasema hayawezi yakafanikiwa kama hakuna nia njema. Goodwill hiyo ndiyo kabisa ndio msingi wa mafanikio yote kabisa. Mtapata matatizo, lakini mkataba utakuwa define njia gani katika matatizo mweze kuya solve.
Hiyo ndio mkataba.
Ndio mkataba.
Lakini kwa dhana ambayo unasisitiza kwamba nia ndio kitu kabisa.
Kabisa.
Nia hii unaiona ipo katika siasa za hivi sasa? Maana kumekuwa kuna maswali mengi kuhusiana na muungano.
Mimi nasema kwa moja katika upungufu tulionao ni kwamba hakuna nia njema. Mimi hilo niko wazi kila siku nasema kwamba kwa kweli baadhi ya viongozi hawana nia njema, na penye nia njema tumeona pana mafanikio. Sisi Zanzibar, chukulia hata muungano, sisi Wazanzibari wenyewe ilikuwa kila baada ya uchaguzi tunagombana, tunapigana, tunauana, na baadaye inafuata mazungumzo, tunafika mwafaka,
Mnakaa meza moja mnakubaliana,
lakini hautekelezwi. Kwa sababu nini? Hakuna nia njema. Lakini angalia baada ya uchaguzi wa 2005, baada ya uchaguzi wa 2005 pande mbili tukakaa bila kuingiliwa na hata bara, sisi wenyewe tu Zanzibar tukasema tukiingia uchaguzi wa 2010 na mazingira haya, kuna uwezekano pakamwagika damu nyingi hapa. Kwa hivyo tufanye nini? Sisi wenyewe tukae Wazanzibari,
Sawa sawa.
ndio chimbuko. Na mimi nakwambia hili Ilianza katika msiba wa marehemu Mzee Mloo. Baada ya kurudi katika makaburi nyumbani kwake, alikuwepo Profesa Lipumba kama chairman wetu, alikuwepo Mzee Machano makamu mwenyekiti wetu, alikuwepo mimi na Mzee Hassan Nasoro Moyo. Tukalizungumza hili just general tu jamani, tutakwenda mpaka wapi, mpaka lini Kwa mtindo huu?
Kwa mtindo huu?
Basi tukazungumza pale, tukaiacha. Wakati namsindikiza Mzee Moyo mimi nikamwambia Mzee Moyo, sisi nahusika, nafaa tuonane. Akaniambia basi tukutane. Nikamwambia basi mimi kijana wako wakati wote niite. Akaniambia hapana, nitakuja mimi kwako.
Yeye mwenyewe akufuate.
Moyo ananiambia nitakuja kwako. Nikamwambia mzee Moyo, asema nitakuja makusudi kwako nije watu wajue kama nitakuja kwako. Wakati ule ndo hasama mkubwa upo. Lakini nasema nitakuja kwako, watu wajue kama nakuja kwako. Kaja tukazungumza, kampa maoni yangu, akanipa maoni yake. Mwisho akaniambia hayo unaoniambia na niruhusu nikamwambia mwenzako nani? Rais Amani Abeid Karume. Kama kuruhusu kamwambia. Akaenda kamwambia.
Yale yote mlikuwa mmezungumza.
Mazungumzo. Bahati njema na akaniambia Mzee Moyo, nitakwenda kumwambia, akinijibu sitokuja mara moja. Sitaki nionekane kama ni mediator. Nita take time kwa sababu nitaondoka, nitakwenda sehemu nyingine, halafu nitakuja kuletea jibu. Na kweli akafanya hivyo hivyo, akaenda kumwambia. Baada ya muda akaniambia tuonane. Kama mzee Nikamwambia usinifuate, nitakuja mimi.
Kwa mara nyingine tena. Mara zote atakaje.
Akaja akaniambia bwana, nimeombea mwenzako. Na kaunga mkono. Kabisa kabisa kabisa. Sasa how we go about this? Tufanyeje sasa? Kusema kashauri mwenzako kwamba tuchague wajumbe kila upande. Wachague watu watatu na yeye atachagua watu watatu, wazungumze.
Kwa maana ya upande wa CUF na upande wa CCM.
Yeye alikuwa wakati wa makamu mwenyekiti wa CCM. Mimi katibu mkuu wa CCM. Lakini sofa ilikuwa ni closed. Hata wengine hawajui nini kinatokea.
Mnajua nyinyi wenyewe mnachokiandaa.
Kwa hivyo yeye mzee nani Rais Karume akamchagua Mzee Moyo, akamchagua Mansur Himidi, akamchagua na Edi Rihami. Mimi nikamchagua Abubakar, akamchagua Ismail Jussa na Salim Bimani. Tukaambia nyie chagueni mwenyekiti wenu na kila kitu chenu.
Sisi wa kwetu hawa.
Wakakutana tu sita, wakamchagua Mzee Moyo kwa mwenyekiti na Abubakar makamu mwenyekiti na Jussa katibu. Wakawa wanazungumza wanazungumza wanazungumza, lakini wanakuja kila upande baada ya mazungumzo wanakwenda kwa kiongozi wao kumbrief. Wanapata maelekezo na go ahead. Mpaka mwisho wakasema sasa imefika wakati nyi wawili mkutane. Basi nikamwambia he is the president. Aniite tu mimi. Basi nikapata simu nikamwambia rais anakuita saa 5 Ikulu. Tukaenda tukakutana. It took 2 hours, saa 2 tu. Tukazungumza, lakini kwa udhati kabisa, tukasafiana nia na ndiyo tukazaa maridhiano ya Wazanzibari. Unafahamu? 2 hours tu. Hakukuwa na document kama miafaka mingine ya kusaini. Ni mazungumzo ya maridhiano baina yetu. Kubwa tulilosema lisimalizie kwetu. Sasa tuambie wenzetu.
Wenzenu, ya.
Na sisi tuna chombo cha wananchi hapa. Chombo cha wananchi ni Baraza la Wawakilishi. Tuwapelekee Baraza la Wawakilishi. Wakapeleka Baraza la Wawakilishi, 100% wakaunga mkono. Alafu akasema haitoshi. Wananchi wenyewe wa Zanzibari waamue. Huko mbele ya safari sijakaonekana kwamba hii ni Sefu na Amani
Kwa sababu pia nilikuwa nataka nikuulize, maana wengine wanasema itakapotokea nyinyi mmeondoka kwenye siasa za Zanzibar na za Tanzania, au waliobaki wataweza kuendeleza haya maridhiano?
Wataendeleza, ndio, kwa sababu hili ni swala lililopelekwa kwa wananchi, tukafanya sheria ya kura maoni, ikapigwa kura maoni na asilimia 66.3 Wazanzibari wakasema wanaafiki
Serikali ya umoja.
umoja. Ndio baada ya hapo ikatungwa katiba kutokana na maamuzi ya wananchi. Kwa hivyo serikali ya Umoja wa Mataifa itadumu kwa sababu imo katika katiba na ni moja katika entrenched clauses. Kubadili ni lazima urudi tena kwa wananchi. Huwezi tu akaja kiongozi akasema sitaki tena mimi serikali ya umoja. Hawezi tu. Kama hataki lazima arudi kwa wananchi. Ipigwe tena kura maoni. Na mimi nadhani kwa hatua tuliofikia, sidhani kama Zanzibar wataweza kusema kuchagua vinginevyo.
Kwa nini hauamini wanaweza wakachagua vinginevyo?
Kwa sababu wameona faida, na tulivyokuwa tukigombana, tukiuana, tulikuwa na uadui wa bure tu, hatuzikani. Sasa wameona watu wanafanya kazi pamoja, wanashirikiana kwa kila kitu kabisa. Kwa hivyo wameona zile faida zake. Mimi na hakika sasa hivi ikipigwa kura maoni, mara ilikuwa 66, sasa hivi tutafika mpaka asilimia 80, 85.
Kwa sababu wananchi wanaendelea.
Ndio, exactly.
Hauoni kwamba pengine itafika siku, mfano kama hivi sasa tulivyo kwenye mchakato wa katiba, watu wakaja na madai tofauti na ikarudi kwa wananchi wakaamua kwamba serikali hatuendelee nayo tena, tutafute mpango mwingine?
Sidhani, mimi sidhani. Matarajio yangu, kwa sababu tunafanya vizuri na tumeweza kuwaleta pamoja wananchi, nadhani wataendelea wananchi bado kutaka tuwe pamoja, kwa sababu mfarakano siku zote unaleta matatizo tu. Sasa hapa nilikuwa nasema nini? Nilikuwa najibu swali lako la nia njema.
Nia njema.
Tumefanya maridhiano hayo, hatukusign any paper mimi na Karume. Miafaka mengine
Lazima makaratasi yawepo.
tulisaini miafaka tena kwa sherehe kubwa na kila kitu, Marais walikuwepo wakatoa mahotuba, Lakini kwa sababu kulikuwa hakuna nia njema, hatukufika pahala. Kwa hivyo hata hili suala hili la muungano la katiba sasa hivi, mimi naamini kabisa jambo ambalo linaweza kuleta suluhu ni nia njema kwa pande zote.
La katiba. Nia njema kwa pande zote.
Kwa pande zote.
Na hivi sasa mpo katika maongezi na ambayo yameandaliwa kwa mwamvuli wa Tanzania Center for Democracy TCD, kile kituo cha demokrasia ambacho kina vyama vyote hapa nchini.
Ndio.
Wiki ijayo tena mna kikao kingine kuhusiana na mchakato huu wa katiba. Hiyo nia unaiona na mtaafikiana wakati bunge linaendelea?
Kwa haya mimi sikushiriki katika vikao hivyo, lakini mwenyekiti yupo, naibu katibu mkuu yupo, wanashiriki.
Ila uwakilishi wenu upo. Ndio.
Lakini kuna matatizo ninavyohisi na ninavyoambiwa kwa briefed ni kwamba summit ya TCD, wale viongozi wakuu wa vyama vile wanakutana, na wakikutana wanazungumza nini tufanye ili kuokoa huu mchakato wa katiba ya.
Hii hali ilivyo.
Unajua katika TCD kuna vyama vitatu ambao ndio wanaunga Ukawa. Na Ukawa wana madai yao ya msingi kabisa. Wala watu wasifahamu kwamba Ukawa wamesusia hataki kurudi. Hapana. Wao wanasema tutarudi ikiwa tutakwenda kujadili rasimu iliyowasilishwa na tume ya Jaji Warioba.
Rasimu.
Sio tujadili rasimu iliyotengenezwa chini ikapenyezwa. Fahamu kwamba tunarudi seriously, tunajadili kwa maana ya kuifanya bora zaidi, sio kwa maana ya kuikatakata. Unafahamu? Kwa sababu yale ni maoni ya wananchi, na wananchi ndio wenye mamlaka nchi hii. Lazima tuheshimu mamlaka yao. Huwezi mkatokea nyinyi kwa sababu ya interest ya chama chenu mkayakataa yote mkaleta yenu mapya. Mlikuwa na nafasi kama chama tawala, kama mlitaka kutoa maoni yenu, mnataka mabadiliko, Mlikuwa na nafasi kufanya marekebisho mnayotaka kwa bunge hili hili la kawaida kwa taratibu zilizowekwa, lakini tumetumia mabilioni kuwatuma watu kina Warioba wakazunguka nchi nzima, wakasikiliza maoni ya kila mtu, si kila mtu lakini wawakilishi wa watu, wakapata sample ya kutosha, wakafanya rasimu ya kwanza, yakaundwa mabaraza ya wilaya, wakajadili na walio wengi mabaraza wakaunga mkono mapendekezo yao, wakafanya tena rasimu ya pili na ya mwisho, ikiwa na mawazo ya wananchi wa pande zote mbili za muungano. Sasa tulizamia kwamba wabunge maalum watakwenda kuboresha, sio kwenda kuanza upya kulichafua chafua lile. Kwa hivyo ukawa wanasema turudi kwa kazi hii ambayo tumetumiwa. Kwa hivyo sasa hivi katika ile TCD kuna hawa ambao ni Ukawa, lakini kuna CCM ule vile vile. Kuna chama kama cha UDP vile vile. Sasa wakati mwingine wanakaa wanazungumza, wanafikia pahala sasa tukutane na rais. Wanakutana na rais, wanapingana mbele ya rais.
Kwa maana upande wa siasa
Hawa Ukawa wana msimamo huu na rais, basi ndeni kwanza mkakae mkasikizane kwanza. Kwa hivyo ndio maana wakasema wakutane tena tarehe 8 na rais. Lakini kabla ya hapo tarehe 7 wao TCD wenyewe watakutana tena wenyewe.
Ambao ni leo.
7 ndio Basi leo watakutana ili kesho wakutana na rais ikiwa watasikilizana.
Tarehe 7.
Ikiwa kusikilizana hakuna haja kukutana na rais, kupoteza muda wa rais bure. Unafahamu? Kwa hivyo tatizo liko hapo kwamba wale TCD ni efforts imefanywa katika juhudi zilizofanywa kuokoa mchakato. Lakini hata kama wao wenyewe hawasikilizani.
Kwa sababu wote ni upande mmoja.
Sasa ndio vipi kumkabili rais kwamba sisi maoni yetu ni haya? Na hapo rais ataweza kusaidia vipi?
Na ndipo tatizo unapoliona.
Ndio. Sasa nasema swala zima ni swala la nia njema. Lazima nia njema itawale
Kwa hata hii nia njema inakosekana kwa kundi hili ambalo linakutana leo.
kabisa kabisa. Mimi ninavyohisi ni hivyo. To be frank, mimi naomba dua wafanikiwe.
Wasipofanikiwa.
Lakini asipofanikiwa naona tunakwenda pabaya. Kabisa, tunakwenda pabaya kabisa.
Na mwisho wa siku kukutana na rais tena itakuwa
Mimi nadhani kwamba kama wao leo hawakuweza kusikilizana, wakasema tunakwenda kwa rais na sisi tunakwenda kumuomba rais hili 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 kwa umoja wetu. Na mimi ningewashauri hasa kama wasisikilizane kwa mdomo tu, wawe waandike hasa mambo yao ambayo watakuyazungumza, kila mmoja washakubaliana asaini. Hasa hawezi mmoja kwenda kuruka tena pale pale, hawezi.
Kwa sababu ameshakubali.
Lakini penginevyo mimi naona hata kesho tukikao na rais kitakuwa kina maana yote.
Unaposema wakubaliane kwa maandishi, kwa nini isingekuwa msisitizo uwe kama ambavyo nyinyi mlifanya kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa ambapo umesema imewajenga kwa sababu mlikaa kwa maridhiano na mkaelewana vyema bila hata kusainishana?
Kwa sababu tushaona ule mwelekeo kwamba last week walipokutana walizungumza wakubaliana, lakini walipofika kwa rais wakatofautiana.
Wakaambiwa rudini tena.
Sasa mimi na Karume tumekuwa na msimamo huu, hatujabadilika bado. Msimamo wa Karume, msimamo wa Maalim Seif ni ule ule mpaka leo, kwamba tunahitaji maridhiano ya Zanzibar.
Ingawa wengine mlikubaliana kwa sababu mna uhusiano, mna undugu labda.
Hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Mimi ni Mpemba Unguja. Hatuna uhusiano hata kidogo.
Ni maridhiano tu ndio yamewafanya mkae pale.
Maridhiano tu na kwa maslahi ya nchi. Kwa maslahi ya nchi.
Katika hili ambalo tumeliongea la upande wa UKAWA kukutana na Mheshimiwa Rais, ambavyo imebidi warudi wakakae tena wakubaliane na kikao chao ni leo, kesho wakutane tena na rais. Hii hali ya wao kutokuwa na uelewano wa upinzani, hauoni kwamba inazidisha mnawazidishia ama mnawapa faida wale ambao wanakosoa upinzani kwamba nyinyi hamwaminiki katika siasa za Tanzania?
Nasema bwana, tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Kuna vyama vya upinzani na kuna vyama vya upinzani.
Unamaanisha nini?
Kuna vyama vya upinzani wako makini, they are serious. Kuna vyama vya upinzani tunavijua sisi wenyewe, vipo, lakini zaidi wanaangalia maslahi ya wao wenyewe, sio maslahi ya nchi. Kwa hivyo hivi vyama vya upinzani ambavyo viko makini, mimi nadhani Watanzania sana wasasi wote wanaweza kuviamini.
Ndio namna ambavyo naangalia wapinzani.
Ndio.
Kwa sababu nyinyi mnajuana wote, mnafanya siasa.
Of course, najuana sisi wenyewe. Kwa utakuwa mpinzani, atuoneshe ofisi yako, huna.
Asante sana.
Ni briefcase ni ofisi yako. Sasa.
Mtazamaji, wewe ni Maalim Seif Sharif Hamad ambaye tunaye katika chetu cha siku ya leo cha Tuongee Asubuhi, tukiangalia siasa za Zanzibar na hatima ya muungano. Kama ambavyo nimemtambulisha na ambavyo wengi mnafahamu, yeye ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, lakini pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, serikali ambayo inaendeshwa kwa mfumo wa umoja wa kitaifa. Maalim, kwa utaratibu wa kipindi hiki pia tunamshirikisha mtazamaji. Ngoja tuone tu kwa uchache, tunaweza tukayasoma na ambayo pengine wanataka ufafanuzi kutoka kwako, na yale ambayo yako ndani ya uwezo wako utaweza kuyajibu kwa uchache tu.
Sawa sawa.
Na haya ni mengi, naona kuna maoni takriban 50 mpaka sasa.
No.
Lakini tupitie tu kwa uchache. Huyu anaitwa Abdalla Lindiati, alijitambulisha na jina analotumia kwenye Facebook. Na ukurasa wetu unaitwa Tuongee Asubuhi Show. Abdalla anasema, kwa nini Maalim Seif anaonekana kama hautaki muungano?
Kwa vipi?
Anaendelea. Anasema, je, Zanzibar na Tanganyika vipi na muungano? Na anasema kwa sababu umekuwa katika serikali, je, unaona kuna lipi ambalo umelifanya la maana katika kudumisha muungano wa Tanzania toka umeingia kwenye siasa na ushiriki wako katika serikali na mpaka hivi sasa upo serikalini?
Mimi nasema kwamba kusema kwamba Maalim Seif anaonekana kwamba hataki muungano, sijui dhana hiyo kaipata wapi. Maalim Seif anataka muungano ulio madhubuti, muungano ambao utaondolea wasiwasi wananchi wa pande zote mbili. Tuwe na muungano ambao mimi naamini kwamba sasa hivi Watanganyika wana malalamiko yao dhidi ya muungano huu, Wazanzibari wana malalamiko yao dhidi ya muungano huu. Kwa hivyo tuwe na muungano ambao haya malalamiko au sasa hivi naita kero zimalizike moja kwa moja. Mfahamu? Na mimi naamini kabisa kwa mfumo wa serikali mbili hatuwezi kuondoa kero hizo hata siku moja, kwa sababu swala la msingi na Wazanzibari wanaolalamikia ni kwamba Tanganyika ndio imevaa koti la muungano. Sasa ukiwa na serikali mbili, hili koti utalivua vipi? Halivuki. Unafahamu? Nini malalamiko yao? Nasema kuna mambo ya muungano, kuna mambo si ya muungano kabisa.
Sio muungano
Ambao Zanzibar ambayo si ya muungano ndio wao ndio dhamana mambo yao kuyaendesha. Lakini tuchukue Jumuiya ya Afrika Mashariki tu, mambo ambayo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tumeshirikiane ni mambo 17. Katika hayo manne tu ndio ya muungano, 13 si ya muungano.
Hasa Mzanzibari anasema na nani kule kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki? Nani anamsemea Mzanzibari kule? Lakini tungekuwa na serikali tatu, at least tungekuwa na hii serikali ya muungano ambayo inaundwa kwa formula tunakubaliana na wote wawili. Kama tunasema kwamba ya Tanganyika tunayapeleka kwenye serikali ya muungano, ya Zanzibar tunayapeleka kwa serikali ya muungano. Sasa serikali ya muungano inachukua yote na wawakilishi kutoka zote pande mbili wakayasemee kule. Na sasa hivi kuna masuala kama ya kilimo, World Health nini FAO, ile shirika la chakula la dunia, mambo ya kilimo. Kilimo si mambo ya muungano. Sasa tunapokwenda kwenye mkutano wa kimataifa, Zanzibar anasema nani pale? Serikali ya muungano wanazungumzia mambo ya Tanganyika, si ya Zanzibar. Kwa hivyo hili koti tulivue.
Ndo ile kwamba koti likibana linavulika.
Na hiyo ilikuwa ni kauli ya muasisi wa mapinduzi Mzee Karume. Aliwaambia Wazanzibari, msiwe na wasiwasi kwamba koti likibana unaweza kulivua ukashona koti jingine.
Sio kama unalirekebisha unaliongezea ukubwa ambao jinsi linakufit badala ya kulivua.
Halikufiti kama sasa kama umenenepa ukilifumua fumua utapata koti ambalo litakuwa ni vichekesho. Unalivua kwanza, halafu unapima jipya kwa mujibu wa mwili wako sasa ulivyo.
Lakini bila shaka wewe pia hutaki kuona koti linavuliwa. Kama ambavyo toka mwanzo umesema
Mimi nataka koti livuliwe.
likishavuliwa.
Koti livuliwe vipi? Ni kwamba tuwe na serikali tatu. Hapa ugomvi wetu sisi hasa sisi Wazanzibari ni kwamba Tanganyika ndio inachukua mamlaka yote. Wao wana serikali, wana mambo yao, si ya muungano, wanasimamia wao. Elimu si mambo ya muungano, kilimo si mambo ya muungano, lakini kwenye UNESCO inayokwenda ni serikali ya muungano ambayo ndio serikali ya Tanganyika. Unafahamu?
Lakini wanasiasa wanasema Tanganyika haipo.
Ndio maana nataka nini sema Tanzania bara. Mimi nasema ni hilo hilo tu, watu wana mimi sio kwa nini. Lakini kwani muungano huu hasa Raymond uliundwa nani?
Historia inatuambia ni Tanganyika na Zanzibar.
Sasa kwa nini wenzetu mnakataa? Why, kwa nini nyinyi mna deny history? Hii Tanzania bara maana yake nini? Tanzania bara maana yake wanasema kwamba Mafia si yenu. Maana Mafia si bara, ni kisiwa. Tupeni si Mafia.
Ije Zanzibar.
Ije Zanzibar. Lakini kwa nini hamsemi hata Mafia, hata Ukerewe si kisiwa?
Ni kisiwa.
Tupeni sasa.
Kiko mbali sana hiki hapo. Mpaka mvuke mje mkifuate huko.
Nyinyi ndio sema Tanzania bara. Sasa jana ni Tanzania bara, nyinyi ni bara tu, hamna visiwa. Ndio mantiki ya jina hilo kwamba hamna visiwa. Nyinyi ni bara.
Visiwa sio sehemu yake.
Sisi ni Zanzibar. Basi visiwa nyama hamuvitaki, tupeni sisi.
Bali mzee, visiwa viende. Lakini katika hilo hilo, kabla tujaenda kwenye maoni ya wengine, pengine kinachofanya mpaka wa Zanzibar wawe mstari wa mbele kuipigania Zanzibar yao ni kutokana na ile ambalo linaonekana kwamba upande wa pili wa siasa za upande wa huku ni kwa sababu Tanganyika haitaji, na mnapata nafasi nyingi ya kulalamika, mnataka hiki hiki, mnataka hiki.
Na tuliopo kuna mambo mengi sana sana, kwamba kwanza nakwambia, unaposema kwamba kuna serikali ya muungano ambayo inashughulikia mambo ya muungano kwa jamhuri nzima na mambo ya Tanganyika ambayo si ya muungano, halafu mfuko wa kuendesha serikali ni hiyo hiyo, ni huo huo. Vipi unaweza kubagua kwamba Mfuko huu, pesa hizi zinaendesha mambo ya Tanganyika na hizi ndo za muungano. Na katiba imeweka kitu kinaitwa Joint Financial Commission, yani tume ya pamoja ya fedha. Hii tume hii tangu iundwe, watu wameteuliwa, wametoa mapendekezo yao kwamba watofautishe kabisa kabisa, na wamewaajiri washauri waelekezi kuja kuchambua mambo ambayo ni ya Tanganyika na gharama zake, na mambo ambayo ni ya muungano na gharama zake. Wamechambua na imeonekana kwamba mambo ya muungano na mapato ya mambo ya muungano yanatosha kabisa kuendesha muungano. Kabisa kabisa, yanatosha kabisa kuendesha muungano tu. Hawa wanaosema kwamba sijui gharama za kwa kubwa haina msingi yoyote. Huu utafiti umefanywa na wataalamu, tena wameteuliwa na serikali ya muungano wenyewe. Taarifa ya nini ya hii Joint Finance Commission imewasilishwa kwa serikali mbili, kwa serikali ya Zanzibar, kwa serikali ya muungano. Serikali ya Zanzibar walikaa wakaijadili, wakatoa maoni yao. Mpaka leo serikali ya muungano hajajadili kwa sababu Watanganyika wana benefit. Kwa hivyo nalosema sisi, hebu tutofautishe. Tanganyika ijulikane kabisa mambo yao ni haya na fedha zao zinatoka huku. Kama sisi Wazanzibari tunasema tuna bajeti yetu kwa mambo yetu. Lakini leo umekuwa unachanganya kila kitu kapuni hilo hilo. Unapofanya mambo unafanya ya Tanzania, ukisema Tanzania, elimu Tanzania, unazungumzia nini ya Tanganyika. Wazanzibari je, wananufaika nini wao? Kuna mambo mengi kabisa.
Ya Zanzibar na Tanganyika Maalim. Bahati njema toka mwanzo wakati tunaongea na ulisema ulikuwa ni kipenzi pia cha Mwalimu Nyerere. Moja ya hotuba ambazo Mwalimu Nyerere alikuwa inanukuliwa sana ni ile ya Utanganyika na Uzanzibar. Kwa sababu umekaa katika hizi siasa na kuwa moja ya vipenzi vya hayati Baba wa Taifa. Sema Tanganyika wana madai yao, Zanzibar wana madai yao. Hauoni kwamba unaingia kwenye ile hofu ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anasema tutakapoenda huku tutaenda katika mtindo huo huo, ili ile Tanganyika ili Zanzibar na mfarakano uje kuingia katika mtindo huo?
Mimi sioni kabisa. Mimi sioni hivyo kabisa. Mimi nadhani ndio tutaimarisha muungano. Kwa sababu muungano unataka muungano wa haki ambao tunaheshimiana sote na kila mmoja anapata ambacho anastahili kupata. Na kama nilivyosema kwamba ukweli ni nchi mbili zilizoungana, ni Tanganyika na Zanzibar.
Zanzibar.
Sasa hivi pana matatizo. Zanzibar ipo, Tanganyika iko wapi? Kwa sababu hawa ndio wazazi. Hiyo Tanganyika Tanzania wenyewe imezaliwa na wazazi wawili. Mzazi mmoja yupo, mzazi mmoja kajitia kwenye mtoto. Sasa pakitokea tofauti, huyu mzazi yupo, huyu mwingine je, ndio ni mzazi, hapo ni mtoto, mtasolve vipi?
Pengine tuwaulize sasa, Tanganyika mlipeleka wapi?
Tuwaulize wa Tanganyika wenyewe, kwa sababu hakuna sheria yoyote, hakuna katika mkataba muungano paliposema kwamba Tanganyika ifutwe, hamna. Kwa dikrii zenu wenyewe alizozitunga ni dikrii za Mwalimu Nyerere aliofuta Tanganyika, aliosema kuanzia leo kwamba utumishi, kwa mfano mambo yote, sheria za Tanganyika zitakwenda sheria za muungano, utumishi wa serikali ya muungano, utumishi wa serikali ya Tanganyika utakuwa ndio utumishi wa muungano. Kwa hivyo hakuna kifungu chochote katika makubaliano ya muungano iliyofuta Tanganyika. Tanganyika amefuta wenyewe.
Asante bali. Ngoja tuende kwa mtazamaji mwingine pia anayefuatilia hivi sasa. Kuna huyu Ulimboka Kasimoto, yeye anasema yuko Mtera, anasema siku zote muungano ni makubaliano ya pande zote mbili, lazima tuheshimu mawazo ya watu wa Zanzibar. Zanzibar ni nchi, tukiwapelekea tutakavyo, kuna siku watatuacha, ni swala la wakati tu.
Abdulaziz Malik wa Mtibwa Tuliani anasema muungano sharti utoe fursa na nafasi sawa kwa pande zote mbili. Zanzibar imekuwa inalalamika kuna kasoro nyingi. Mwingine ni Harun Chilimba wa Tandahimba anasema Maalim, nilitaka kujua hatima ya Ukawa na kugomea kwenda bungeni na athari zake. Bila shaka yale uliyotoa yanatosha, unataka kuongeza kingine?
Mimi naambie tu kwamba Ukawa tutarudi kwenye bunge ikiwa tutahakikishiwa kwamba tunakwenda kujadili rasimu iliyowasilishwa na Jaji Warioba. Ikiwa sisi amua waende peke yao, basi waende, kwa sababu inakuwa exactly ni katiba ya CCM, si katiba ya Watanzania.
Katiba ya Watanzania
Haitakuwa katiba ya Tanzania. Hii inayofanya sasa hivi kwenye bunge ni katiba ya CCM.
Lakini kuna mawazo tofauti tofauti pale.
Ni ya CCM watupu. Ni katiba yao.
Hata wale 201.
Hata wale mia, kwani uteuzi wenyewe si unajua bwana? Uteuzi uliofanywa nani? Mwenyekiti wa CCM na makamu mwenyekiti wa CCM ndio waliofanya uteuzi ule. Kule Zanzibar katika watu 57 wanaoingia katika kundi la 201 ambao si CCM hawafiki hata 10. Kwa hivyo hata ile 2 na 1 ile imeundwa hivyo hivyo.
Wasiwasi na uteuzi.
Sina wasiwasi. Ni mamlaka yake rais katumia, lakini nakwambia ndio ukweli, facts ni hiyo. Zanzibar tunajua watu wale 67 wale ambao sio wanachama CCM au sympathetic to CCM hawazidi 10.
Waliobaki wanatoka upande wao.
Wote ni sympathetic to wote.
Haya, mtazamaji, saa 2:30 nitatumia muda mwingi kusoma maoni yako na lolote ambao nataka ufafanuzi kutoka kwa Maalim Seif. Mimi nitakuwa naongezea ya ziada ili kukupa nafasi pia na kutendea haki kwa kutufuatilia. Hapa tunaye Agrey Dagadaga, yeye ni wa Nzega Tabora. Kwanza anasema anakupa pole kwa matukio ya uchaguzi mkuu uliopita, lakini ukakubali kuepusha shari na huo ni uzalendo mkubwa sana kwa nchi yako. Pili, anasema siasa za Zanzibar zimekomaa na watu ni waelewa, ila wako baadhi ya wanasiasa wanaivuruga sana siasa ya Zanzibar. Anaoona yeye ni kwamba uchaguzi ujao itakuwa ni shida sana kutokana na ukweli kuwa serikali mbili hazikaliki Zanzibar. Tofauti na bara, hata zikiwa serikali mbili ni sawa, ila kwa Zanzibar upepo si mzuri, na washauri wenye dhamana wakumbuke kuwa kukataa wanachotaka wananchi walio wengi kuna balaa kubwa mbeleni. Huyo ni Agrey Dagadaga wa Nzega kule Tabora. Ujumbe mwingine ni wa Ramadhani Mchomvu Mpenda Amani wa Mlandizi. Anasema kwa muonekano wa muungano unakuelekea, si kwamba CCM hawataki serikali tatu, Ukawa hawataki serikali mbili. Kwa nini kuulinda muungano na ikapatikana katiba bora, rais asiwe mmoja, waziri wawili, mmoja Zanzibar, mmoja bara, na wakitoka nje kila mmoja anawakilisha kwake, kwa maana upande. Ila mambo mengi yawe ya ushirikiano, maelewano mazuri, hata katiba ingepatikana kwa njia sahihi. Bila shaka umempata vilivyo Bwana Ramadhani.
Anavyotaka yeye kwamba kusiwe na rais wa Zanzibar, kusiwe na rais wa Tanganyika, au rais ni mmoja tu, halafu tuwe na mawaziri wakuu.
Tanganyika. Mawaziri wakuu.
Wazanzibari hawakubali hilo.
Kwa nini?
Wazanzibari hawakubali kwa sababu Wazanzibari wanajihesabu kama ni nchi. Unafahamu? Na kama ni nchi, nchi inaongozwa na rais. Unafahamu? Na tangu mapinduzi sisi tuna rais. Na muungano huu muungano wenyewe, huu mkataba muungano haukuondoa rais wa Zanzibar, kaondolewa kabisa. Hasa ikiwa wenyewe waasisi akiwa Mwalimu Nyerere na Mzee Karume waliona umuhimu wa kumbakisha rais wa Zanzibar, sisi kwani leo tuje tumuondoe?
Pengine boresha kama unavyosema.
Sidhani hiyo maboresho yao Zanzibar hawakubali hayo. Wazanzibari bado wanataka wana rais wao. Watanganyika hiari yenu. Kama huyo mkubwa wenu wa nchi yenu mtamuita waziri mkuu, mwiteni mnavyotaka wenyewe.
Lakini nyinyi ni
Bali ni rais.
na hamna mwafaka katika.
Mwafaka.
Sasa si ndio maridhiano yanapokosekana hapo Maalim?
Maridhiano kwa sababu nyinyi kila upande uridhiwe unavyotakiwa. Nyinyi hamtaki rais. Nyinyi huyo rais wa Tanganyika wa muungano anawatosha. Sisi hatutoshi.
Nyinyi mnataka muwe na Haya, tusome ujumbe mwingine. Kuna mtazamaji anaitwa Jobson Kagirwa, yeye hajasema yuko wapi, lakini anasema hata Zanzibar siasa yao sio ya aina moja, ipo ya maslahi binafsi na siasa ya kundi, hakuna siasa ya utaifa. Anasema kwamba kwa madai ambayo Zanzibar inayataka, hata serikali ya muungano wanalazimika kuyatekeleza bila kufikiria ya kwamba wanavunja muungano. Ni ukweli ulio wazi. Mwalimu aliunganisha mipaka akijua kuwa tunaelekea kuunganisha fikra na umoja katika ujenzi wa nchi. Baada ya kuondoka kwa waasisi, kilichobaki katika nchi ni kubanwa na makubaliano ya muungano na sio moyo wa muungano. Sasa yeye anasema kwamba Maalim Seif katika siku ya leo anafurahi kukuona huko Mwanza, na anauliza kwamba hebu tuambie, kujiuzuru kwa mwanasheria mkuu katika kamati ya uandishi ni kujiuzuru kwa Zanzibar katika mchakato wa katiba?
Hapana, lakini mimi nasema ina athari kubwa, kwa sababu mwanasheria mkuu wa Zanzibar ndio mshauri mkuu wa sheria wa Zanzibar.
Ndio.
Sasa katika chombo kama kile ambacho sasa hivi ndio kinafanya hiyo katiba wenyewe, mshauri mkuu wa upande mmoja hayuko, upande wa pili sasa itakuwa na buruza wanataka wao peke yao tu.
Kwa upande wa
Kwa hivyo ndo hapo niliposema itakuwa ni katiba ya upande mmoja, haina ushauri wa kisheria kutoka Zanzibar. Ile Zanzibar government hakuna mwakilishi wake wa kisheria mule.
Kwa sababu ametangaza kujiuzuru. Hii maana yake nini? Mmemtuma ajiondoe na Wazanzibari?
Hatumwona nani? Hapana, yeye mwenyewe na mwenyewe katika mimi ninavyosikia katika kasema mwenyewe kwamba yeye kaamua kwa jinsi anavyoona mambo yanavyokwenda, sio utaratibu unatakiwa utumike. Kwa hivyo yeye analinda hadhi yake na heshima yake, hawezi baadaye akaja akaonekana kwamba anasulubiwa, history kama hukumu vibaya, unafahamu? Kwa hivyo kama mkweli, hakutumwa na mtu yoyote, ni utashi wake mwenyewe, kaona hali si nzuri, hatuendi vizuri, utaratibu sio, unafahamu? Kwa hivyo asema fanyeni peke yenu kama kwa walivyosema. Sisi msema nataka katiba ya serikali mbili, endeleeni fanyeni,
Naye kaamua ajitoe.
ajitoe. Sasa hiyo peke yake, hata wakaandika sasa hiyo rasmi ile uhalali wake ndio kuna mushkil sasa, kwa sababu legal advisor wa government of Zanzibar hayumo.
Hayumo. Kuondoa huu ama kurejesha hii hali na kuondokana na hii tafsiri ambayo wanasema ni mushkeli. Tunaweza kufanya nini kwa wakati huu? Kwa sababu bunge linaendelea.
Anaendelea, nasema wataendelea, nakwambia kwamba mwanzo kwamba wataandika katiba yao na Tanganyika, kwamba yatakayo tawala pale ni maoni ya Tanganyika.
Sio ya pande zote taifa.
Na kija kwenye kura ya maoni ya Zanzibar tutaipinga
Una uhakika watu wataipinga?
na hakika 100%.
Kwa nini?
Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kupiga kampeni. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kupiga kampeni, watu wasikubali kabisa.
Na unaamini itakuwa hivyo?
Tena sana sana. Hii mwanasheria mkuu peke yake kujiondoa. Wazanzibari wote wanasema sasa hivi hakuna chochote kinachofanyika kule isipokuwa ni kuburuzwa tu sasa. Kwa hivyo Wazanzibari hawezi wakajiuza.
Kujiuza kwa tafsiri.
Kwa tafsiri kwamba wakikubali katiba hiyo itakayotungwa na sasa hivi ikaendelea kutungwa, ikikubalika kama kwa katiba na Zanzibari wakapiga kura maoni ukaikubali, maana yake ndio ushamaliza Zanzibar, ushajiuza.
Ukiliangalia bila shaka naamini na pia kwa nafasi yako kipato wewe unafuatilia vikao vya bunge linaloendelea au utazame kabisa hivi sasa baada ya upande kutoka ujue kinachoendelea.
Mimi mwanasiasa lazima niangalie. Ndio.
Kwa jinsi ambavyo unaona kwa kupitia kanuni ambazo umejiwekea, lile kundi la wachache linavyowasilisha yale maoni, huoni kwamba wanakidhi yale mahitaji ya watu wengine wa pembeni ambao hawakubaliani na baadhi ya vitu vinavyopendekezwa kwenye bunge?
Lakini nisaidie nini? Swala nisaidie nini? Ukishasema wachache. Na mambo yanakwenda kwa majority.
Lakini wanawakilisha maoni.
Ni ile kwamba tu kwamba Wengi wafuatwe, wachache wasikilizwe. Basi.
Hamridhiki kwamba nyinyi mliotoka nje katika maoni wanayoyatoa kwa upande huo wa wachache?
Maana sababu wachache wengine kweli ni watu ambao wana mawazo mazuri, hawakubali mawazo ya majority. Lakini wengine hao wanatoa wachache ni miongoni mwao sisi mwenyewe. Unafahamu? Unajua kama ni mchezo tu umechezwa kwamba waonekane wawili watatu wachache.
Wako upande wa wachache.
Kwa hivyo bado bwana, kwa sababu katiba la msingi, katiba ni maridhiano. Otherwise kama unapeleka tu na force kwa sababu ya dictatorship of the majority, you have a problem. You have a problem.
Asante, ngoja tuende kwenye ujumbe wa mtu mwingine.
Soma nyingine.
Kuna Mwalimu Rama Mhoja wa Kama, yeye anasema siasa za Zanzibar zimekuwa na msuguano na upinzani mkubwa tangu na kabla ya uhuru na hatimaye baada ya uhuru. Ana maswali kama saba hivi, ngoja tuyapitie kwa haraka haraka, lakini naona mengine baadhi umeshayajibu. La kwanza alikuwa anataka kujua sababu ya misuguano Zanzibar, pale mwanzo lilielezea. Lakini akasema ni chama gani chenye nguvu zaidi Zanzibar kati ya CCM na CUF?
Ukienda hasa na chaguzi zote zinaonyesha kwamba ni CUF. Tangu uchaguzi wa 95 CUF inashinda, tunanyang'anywa na dola. Na hapo ndio nasema na serikali ya muungano inashiriki katika kunyang'anya.
Na baada ya makubaliano sasa ya umoja wa kitaifa bado mnaona mna hadhi bado mnayo ya kuendelea kuwa chama maarufu Zanzibar?
Tena sana. Tunazidi zaidi. Yeah.
Maana wengine wamekuwa wanasema Maalim Seif ingia kwenye serikali tumepoteza upinzani kule.
Tunazidi sana. Hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu Maalim Seif ni mtu ambaye walidhani labda angeweza kuwa compromised. Lakini mimi ni mtu wa principles bwana.
Bado unaona nafasi yako ya kuingia kwenye serikali bado uko pale pale.
Msingi yangu na mambo naamini mimi nasimamia yale yale. Niwe ndani ya serikali, nje ya serikali, sibadiliki.
Tuende kwenye swali lake la tatu. Maana amesema na maswali saba hapa. Je, ni sababu gani iliyopelekea umwagaji damu mwaka 2001? Uliongelea masuala ya uchaguzi sasa zile?
Ndio uchaguzi, ndio.
Yeah, okay. Swali la nne anasema ukiwa ni mwanasiasa mkongwe katika siasa za Zanzibar, je, unadhani muungano wa serikali tatu utaiacha salama Zanzibar? Bila shaka umelifafanua hilo.
Ndio sana.
Au una la kuongezea zaidi hapo?
Tena salama sana. Salama sana sana.
Kwa serikali tatu.
Tatu, naam.
Naam, bila shaka mwalimu umempata vizuri Maalim. La tano anasema kilichosukuma CUF kuridhiana na Zanzibar umeshaliongea katika hali ya kurejesha amani kule Zanzibar. Sasa anauliza swali lake la sita, endapo theluthi mbili katika bunge la katiba, nini mtazamo wako katika kura ya maamuzi kwa upande wa Zanzibar?
Mimi nasema kwanza na wasiwasi wa thuluthi mbili kupatikana, kwa sababu thuluthi mbili hizi lazima zipatikane za wabunge wa bunge maalum kutoka bara na wabunge wa bunge maalum kutoka Zanzibar. Kwa bara kuna matatizo watapata, kwa Zanzibar kuna matatizo. Mimi sidhani kwamba wanazo kuzipata tabu sana, ingawa najua kwamba sasa hivi wanatumia vitisho hawa wabunge 201,000 hawa ambao wamebaki katika bunge, ambao wana msimamo wa serikali tatu, wanatishwa kwa vitisho.
Kwa nini unasema wanatishwa?
Kuna mifano mingi tu imetokea. Kuna kijana mmoja naambiwa akifanya kazi katika sekretariat ya bunge, wamemvictimize, wamemfukuza kwa sababu tu ana uhusiano na mmoja katika hawa watu 201, lakini ambaye ana msimamo wa serikali tatu. Sasa baadaye akawa approached huyu mbunge huyu mwenye msimamo wa serikali tatu, akaambiwa kama wataka kusave, wataka kumwokoa jamaa yako huyu katika kamati yako, utabidi sasa wewe ukasome maoni ya wengi. Akalazimishwa kusoma maoni ya wengi ili kumwokoa huyu. Hiyo ya kwanza. Na vitisho vimekuwa vingi, wale wengine wanatishwa
Kwa hawa wajumbe wa bunge maalum la katiba
maalum kutoka wale ambao, kwa sababu sisi tunasema 2/3 za Zanzibar. Kwa hivyo hakuna njia isipokuwa watishe, watumie fedha, na fedha nyingi zinatumika.
Na endapo kutakuwa na ushawishi wa namna hiyo, hiyo theluthi mbili itapatikana. Maana kwa wengine wanasema toka kwa sababu Ukawa ametoka itapatikana Vyovyote
Mimi naona bado Mimi naona haipatikani, labda wachakachue.
Unaotachakachuaje?
Hawanaweza chakachua uchaguzi,
Ikitokea leo baadhi ya wana CUF wakaenda kule na wakatengeneza hiyo 2/3, mtafanyaje?
hawendi. CUF nahakikishia, CUF ni wana chama chao, ni watu wenye msimamo, wanajua ni chama chao kinataka. Hakuna CUF, mbunge wa CUF ambaye atakisaliti chama, hamna hata mmoja.
Mnawalazimisha wasiende.
Tumekaa pamoja, maamuzi ya chama ni haya, wameafiki wao wenyewe. Na nakwambia kweli kwamba wao kabla sisi kufanya maamuzi tulitaka maoni yao, na maoni yao kani hayo. Kwa hivyo mimi sidhani kwamba kama kuna watu watawanunua, si wabunge wa CUF. Tunajua kuna kibaraka mmoja alikuwa CUF zamani, ndio kapewa kazi hiyo ya kutafuta, ndio mchuuzi huyo, kuwatembelezea kwa nini, kuwatisha, kuwapelekea pesa na nini, hasa kumtaja
Nani huyo? Haya, tuende kwa mtazamaji mwingine Maalim, kwa sababu ya sasa hivi saa 2:45. Kuna huyu Abdullah Machmo anatoka kule Zanzibar, anasema CCM wanataka kuufanya muungano wetu uwe mgumu kutekeleza. Mfumo wa serikali mbili hauna majibu sahihi kuufanya uwe na afya. Pande zote ziishi bila malalamiko ama hisia unabuluzwa ama unanyonywa na upande mwingine. Serikali tatu kwake yeye anasema ndio jibu. Ujumbe mwingine ni wa mtazamaji wetu ambaye yupo Arusha, anaitwa Edwin Umbela. Anasema muungano upo na utaendelea kuwepo. Adhani kama utavunjika na tudumishe muungano wetu, ndio ujumbe ambao anautoa. Tajaribu kupitia ujumbe kwa haraka kwa sababu ujumbe ni mwingi na muda hautatosha kusema tutasoma maoni yote. Kasanzu Masunga anasema anawapongeza Zanzibar kwani wananchi wake wengi wanajitambua, wananchi wengi dhana halisi ya uwakilishi, na anakupongeza Maalim Seif kwa kuwa na misimamo isiyoyumba. Huyu ni Bwana Kasanzu Masunga, hajasema yuko wapi. Ujumbe mwingine ni wa Hamad Bakari, anasema tunaelekea kwenye mgogoro mkubwa kwa sababu Zanzibar wanahitaji zaidi maridhiano kati ya Pemba na Unguja juu ya muungano wetu. Kinachofanyika kwenye hili la katiba inayoendelea huko Dodoma ni ubabe. Mtazamaji mwingine ni Juma.
hapa, labda niingilie. Kuna mbunge maalum umeniuliza pa nafuatilia. Kuna mbunge mmoja, bunge maalum, ka point out hiyo point hiyo, anasema katika bunge kama lilivyo sasa hivi hakuna mbunge wa kuchaguliwa na wananchi ambaye anawasilisha Pemba, hamna. Yaani katika hili bunge maalum sasa hivi hamna mbunge au mwakilishi anayechaguliwa na wananchi wenyewe anayewakilisha Pemba.
Linaloendelea pale Dodoma
Kwa hivyo hata hiyo Zanzibar inawakilishwa na Unguja tu, Pemba haimo.
ndio uwakilishi uliopo.
Ndio iliyopo.
Haya, Juma Michael mwanaharakati wa Nzega Tabora anasema je, endapo muungano wa Tanganyika na Zanzibar utavunjika ni kipi kitatokea kwa upande wa Zanzibar na Tanzania? Anataka kujua maoni yako katika hili
Mimi kwanza nasema hii dhana kwamba muungano utavunjika, mimi sitaki kusikia kabisa.
kuvunjika.
Hii ni propaganda ya CCM tu. Muungano hauvunjiki, muungano utakuimarishwa. Na hakuna njia ya kuimarisha isipokuwa tukubali kwamba tuna lazima tupate serikali tatu. Kwa hivyo swala kwa muungano utavunjika, nani atauvunja?
Kwenye ujumbe mwingine Maalim, huyu ni Lawrence Mtangoa wa Morogoro. Anasema kwanza, anakupa pole kwa msukosuko wa jana, lakini ule wakumba wenzenu katika wakati mko kwenye shughuli za kichama.
Na hili naomba nifafanue. Nadhani kumetangazwa kwamba Maalim amesalimika kifo, ana kifo nini.
Amenusulika.
Kilichotokea ni kwamba katika msafara gari mbili za nyuma, nyuma kabisa msafara, sisi tushapita kabisa. Wakati msafara unakwenda, kuna tenka moja la mafuta likajitokeza likaingia barabarani, na gari mbili za nyuma bado hazijamaliza kupita, ndio zikagonga. Kwa hivyo watu wetu wawili wakaumia, wakapelekwa hospitali, wakatibiwa, wakaruhusiwa.
Aha, wameshatoka hospitali.
Wakati mimi niko kwenye mkutano tayari, sasa kwenye mkutano ndio napata taarifa kwamba umetokea accident.
Kwamba imetokea huko.
Kwa hivyo kwamba Maalim Seif kanusurika kifo, sijui kuna watu watakanife.
Labda kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya msafara. Haya. Lawrence Mtango wa Morogoro. Ndio huyo ambaye alikuwa anasoma ujumbe wake, anawapa pole kwa mkasa wa jana. Lakini swali lake nasema, iwapo mazungumzo yaliyopo sasa kati ya wajumbe wa Ukawa na CCM yakishindikana, nini Ukawa mnatarajia kufanya? Kwa sababu maoni ya wananchi anasema yalishatupa muda mrefu katika bunge lile. Nini mtafanya endapo kama kesho hamtakubaliana tena?
Sisi nasema tu kwamba kama hatukubaliana tutakaa tuunde mikakati. Tutaamua, si jambo ambalo wataamua Maalim Seif peke yake hapa. Hili ni suala la wanachama wote wa Ukawa, kama vitu vikae, tutafakari, tuchukue hatua gani madhubuti ya kuonesha kwamba sisi haturidhiki na hili.
Haya, mtazamaji mwingine anafuatilia siasa zako, anaitwa Bakari Hamis, yuko Moshi, anasema anapenda kuuliza kwa sababu leo umekuja kwenye kipindi. Kuwa kwako kwenye serikali alafu bado unapingana na mambo yanayofanywa na serikali, hili likoje? Anasema yeye kama linamchanganya, anataka apate ufafanuzi kwamba inapotokea kuna mambo yanayofanywa na serikali ya Zanzibar na wewe ya Afrika unayapinga hadharani na kati ni sehemu ya serikali.
Ama serikali yapi? Of course, kama principles. Kama jambo sikubali nalo, nitasema sikubali nalo kabisa. Kama imetokea incident, kwa mfano watu baada ya uchaguzi mdogo wa Bububu wakawa wanapigwa ovyo watu. Wanapigwa, wanadhibiwa nini? Nikatoa kauli hadharani kupinga masuala yale. Kwa hivyo of course nikiona jambo hili si la haki, ni maonevu, mimi haina maana kwenye serikali kwamba ni ile misingi ambayo naiamini niimeze kwa sababu tu niko katika serikali. Hapana.
Principles zinabaki pale kama ulivyosema toka awali. Haya, Mao Wiseman yeye anafuatilia vikao vya Bunge Maalum la Katiba na amesema kwamba mmoja ya wabunge, lakini amemtaja hapa, anasema Mheshimiwa Hamad Rashid, mbunge wa Wawi, akichangia kwenye sura ya kwanza na ya sita katika Bunge Maalum la Katiba, alishutumu kwamba viongozi wa CUF ni waroho tu madaraka na ni wasaliti wa harakati wasiopenda kukosolewa. Je, ukizingatia kwamba umefanya kazi na mbunge huyo katika serikali chini ya hata Mwalimu Nyerere pia mlikuwa pamoja. Sasa huyu mtazamaji anauliza, ukweli uko wapi katika hili?
Mimi sipendi personal politics, hizi personal attacks sipendi. Lakini kama kuna suala la uroho wa madaraka, mheshimiwa huyo mnamtaja, tushamfukuza kwenye chama sisi.
Na wewe hutaki kumtaja.
Tushamfukuza kwenye chama. Na unajua kwamba ukiingia kwenye bunge na ingia ya chama, kwa nini unabaki kwenye bunge mpaka sasa hivi kama si uroho wa madaraka?
Alienda mahakamani
Kwa nini akina mahakamani kama si uroho wa madaraka?
anasema atetea haki yake ya kuwepo ndani ya chama.
Haki gani aliotetea? Na huku anatangaza atagombea urais kwa chama kingine tayari, kishatangaza sasa hivi. Sasa yeye si mroho wa madaraka huyo. Si yuko pale kwa sababu kwa maslahi yake mwenyewe tu binafsi. Kwamba yeye anajijua wazi si mwanachama wa CUF. Mpaka leo kwa nini anabaki kwenye bunge na bunge na spika anamruhusu kubaki kwenye bunge?
Ulitamani spika aseme kwenye chama na mgogoro usiingie.
Of course, ndio. Ndio. Of course. Maana hata hiyo mahakama alipokwenda ile kesi ambayo mwenyewe alifungua kwamba sisi tumemuonea ule kikao hakikuwa halali, mahakama imeshafuta hiyo zamani, anasema kikao kilikuwa halali. Sasa
Haya, Erasto Kihongo wa Dar es Salaam, yeye anataka kujua tu kwa nini katiba ilivunjwa kwa kugeuza Zanzibar kuwa nchi, akiongelea katiba ya Tanzania kwa kwamba Zanzibar ni nchi kamili na bendera yao ina wimbo wao na kila kitu ambacho kinaonekana kwamba inatambulisha ni nchi, na anasema mmevunja katiba, mtazamo ambao pia watu wengi wamekuwa wanautaja
sasa ndio kero za muungano hizo.
ni sehemu ya kero.
Hiyo ndio sehemu za kero za muungano. Sisi Wazanzibari hatuamini kama tumevunja, kwa sababu masuala hayo yanazungumza yote hayo, bendera ya Zanzibar imeendelea kuwepo tangu wakati wa awamu ya pili, awamu ya tatu, unafahamu? Wimbo wa taifa tangu wakati wa Mzee Karume ambao ndio aliungana na Nyerere ulikuwepo, wimbo wa taifa wa Zanzibar ulikuwepo pale, unafahamu? Kwa hivyo Wazanzibari waliposema ni nini?
Katika marekebisho ya katiba ya 2010 kwamba Zanzibar ni moja katika nchi ambazo zinaunda muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si fact hiyo? It's a fact. Ni moja katika nchi zilizounda muungano wa Tanzania. It's a fact. Hasa kusema facts ndio anavunja muungano.
Haya, mtazamaji mwingine anayetufuatilia ni Robert Mwenda wa Mji Mwema Songea. Yeye anasema bado natoa rai kwa viongozi wa Zanzibar na Tanzania kushirikiana kutatua matatizo. Naamini kwa kushirikiana yote yanawezekana. Kila la heri muungano wetu. Mtazamaji wetu mwingine ni anasema huyo ni Mol Mol, anataka kujua kwa sababu ni mmoja wa viongozi ambao mnatoka upande wa Ukawa. Je, bado msimamo wenu ni uko pale pale wa kuja kufanya maandamano nchi nzima?
Nasema mea matokeo ya mkutano wa kesho.
Ingawa una mashaka nao tayari.
Ni mashaka tayari. Baada ya hapo nimesema kwamba ndio viongozi wa Ukawa watakaa, wataamua nini la kufanya.
Baraka mwingine ni Baraka Mas anasema mambo ya Zanzibar yapo vizuri kwa sababu wana serikali yao na katiba ya Zanzibar mbali na hii ya muungano. Kinachomshangaza yeye ni kuona kwamba kuna kamati nyingi ndani ya bunge kupendekeza kufuta matumizi ya neno Tanganyika. Yeye anashangaa kama ambavyo pia ulishangaa awali.
Naam.
Nisome ujumbe wa mwisho kwa sababu muda si rafiki kwetu. Kwa dakika hizi 5 zilizobaki ni kuachia nafasi ya kuhitimisha. Abdi Kimwel anasema Zanzibar kwa kweli imetulia sana kisiasa kwa sasa. Pia undugu kati ya bara na Zanzibar unazidi kuongezeka. Nafikiri muungano uzidi kuimarishwa. Yeye yuko pale Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Maoni mengi yanajirudia katika yale ambayo pia umeshazungumza maalum. La mwisho ambao mimi nataka nikuulize tu, ambalo pia baadhi ya watazamaji wameliuliza, 2015 utagombea urais?
Hiyo nishasema zamani. Si siri, nishatoa kauli siku nyingi tu kwamba Mungu akiniweka hai, niko na afya njema na dhamira hiyo.
Ya kugombea 2015.
Ikiwa chama changu kitaniteua.
Katika ukakao kwenye imefika muda uachie na vijana ndani ya CUF wajitokeze kwa wingi. Wengine pengine wanaogopa wakiona jina lako wanasema sisi tunakaa pembeni.
Na vijana hapana. Hapana. Mimi nadhani kwamba tumewapa nafasi katika hii kugombea wa katibu mkuu. Nilitangaza hadharani kabisa kwamba mtu wowote ana haki ya kuchukua fomu. Alafu mkutano mkuu wa taifa utaamua. Lakini wengine wananiheshimu, ni kweli.
Sio kwamba wanaogopa jina lako wakisema pale pale sisi tutapitaje?
Wananiheshimu basi. Na hiyo rais, kila Mzanzibari mwanachama wa CUF atakuwa na haki ya kujaza fomu vile vile. Alafu chama kitaamua. Kwa hivyo na tunajitahidi sasa hivi kutoa vijana. Hata ukiangalia baraza letu, baraza kuu la uongozi la taifa mara hii, majority ni vijana sana. Wakurugenzi ndio na kamba yao. Vijana. Kwa hivyo tayari tuna succession plan sisi katika chama chetu. Kwamba sisi tunajua muda wetu unamalizika na chama hichi lazima kiendelee kuwepo. Kwa hivyo lazima damu mpya kila wakati inaingia.
Na ndio mwape nafasi.
Na tunawapa.
Ufikiri kutoweka jina lako kusema ngoja niwape vijana wajimwae mwae wanavyotaka.
Hapana, hapana. Mimi nakwambia moja. Kwa nini na mimi nimefanya decision hii baada ya kufikiri sana kwamba kama nitaamua kutogombea, Wazanzibari wengi nitavunja moyo.
Kwa nini?
Kwa sababu Wazanzibari wengi wana matumaini na mimi, wana imani na mimi. Na huko nyuma nilijikamiti, nilitoa kauli nzito wakati nanukia nukia kufukuzwa kwa Mapinduzi. Nikasema mimi wananchi nikawaahidi kwamba nitakuwa nao nikiwemo katika Chama cha Mapinduzi, niwe nje ya Chama cha Mapinduzi. Nitakuwa nao nikiwemo na serikali, niwe nje ya serikali. Sasa mpaka leo wananchi wanaikoti kauli hiyo. Kwa Maalim sija kwa tusaliti ukatuacha.
Utakuwa umewavunja moyo.
Kwa hivyo kujitoa at this time nadhani itakuwa kama vile nawasaliti wananchi.
Hauwezi ukajitoa na bado ukawapigania ukiwa nje ya ulingo.
Huwezi. Kwa sababu kitu muhimu ni leadership. Na mimi napigania urais kwa sababu gani? Kuweka misingi tu. Misingi ya kujenga taasisi.
Misingi ambayo itaweza kuleta maendeleo endelevu kwa Zanzibar. Tukisha serve one term, na wachia vijana waendelee na msingi, na wajengee misingi.
Watengenezee misingi. Asante mwalimu, dakika moja tu imesalia tufunge kipindi na kushukuru kwa kuja nasi katika kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi. Karibu tena ukija Mwanza.
Mimi wakati wote niko tayari, hata 4, 5 hours niko tayari tuongee.
Asante, asante, nashukuru sana mtazamaji wa Star TV kwa kuwa nasi katika kipindi cha Jumapili ya leo.
Asante.
Tumeangalia sana siasa za Zanzibar na namna ambavyo zinaingia katika Jamhuri yetu ya Muungano, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya muungano wa jamhuri yetu hii ya Tanzania. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki katika kipindi cha leo, nikushukuru kwa kuwa nasi. Tukutane tena Jumapili nyingine katika ulingo mwingine wa masuala ya siasa, lakini Tuongee Asubuhi ipo nawe kila Jumatatu mpaka Jumapili. Asante, siku njema na endelea kuitazama Star TV. Mwalimu, shukrani tena kwa mara nyingine.
Asante sana, asante sana.
Asante.